Kushirikiana kwa maneno machache.
Na.
Nilikuwa napitia katika mitandao ya kijamii, nimeshangazwa sana na jambo moja ambalo kwamba baada ya kukamatwa akina Mwabukusi pamoja na wenzake, haki za binadamu zimesimama kutetea jambo hili.
Na. Ndio. Na. Na.
Waandishi wa magazeti wanapita huku na huku kuweza kuhoji, lakini ni kuhoji ambako ndani yake kuna kumtetea rais ndani yake. Nimeshangazwa na kitendo hicho kwa sababu wakati mtoto wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile baba yetu alipokufa, amepiga kelele sana sana sana, na mpaka alipokuja kujua aliyeua mtoto wake, akamtaja kwa jina kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndio aliyemuua mtoto wangu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kuanzia rais wa nchi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, haki za binadamu, haki za watoto, mpaka nchi za nje, wote wamenyamaza kimya. Watumishi wa Mungu wote wamenyamaza kimya. Walinyamaza kimya, utafikiri hawapo, kumbe wapo. Sasa nakumbuka mtumishi wa Mungu Mbarikiwa aliwahi kusema kwamba msifikiri mambo haya yataishia kwangu, lakini watakapotoka kwangu yatakuja kwenu. Mmenyamaza, lakini yatakuja kwenu. Sasa ndicho kitu kinachotokea sasa hivi. Watu wanaweza wasielewe. Saa hizi ndio wanashtuka kupiga kelele, wanakumbuka shuka kumekucha, wasijue kwamba waliponyamazia lile tendo la yule mtoto kuuawa, hilo ndilo lililokaribisha haya mengine kutokea, ndio lililokaribisha, ndilo. Na wakiendelea kunyamaza yatakuja zaidi ya hapo. Kitendo cha wao kunyamaza wakati mtoto yule mtoto miaka 12 kasoro mwezi mmoja alikuwa na hatari gani kwa usalama wa nchi, hata akauawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa?
Na.
Lakini utaweza kuona kwamba lawama zote zinamrudia Samia. Ni sahihi kumrudia Samia kwa sababu yeye ndo alipaswa kuwawajibisha watu wake.
Ndio.
Huyo mtumishi wa Mungu alipopiga kelele, au mtu yoyote aliyetendewa chochote anapopiga kelele, maanake ni kwamba waziri anayehusika asipochukua jukumu, rais lazima mhoji.
Naam.
Ina maana hili jambo hujalisikia wewe, hujalisikia, umelitendea kazi kivipi?
Naam. Ndio. Naam.
Lakini ni kitu kisichowezekana kabisa. Msitufanye Watanzania sisi hatuna akili.
Ndio.
Tunazo akili.
Naam.
Kwanza sisi hatujachagua mtawala, tumechagua kiongozi wa kutuongoza, sio kutawala, kwa sababu kazi ya mtawala ni kugandamiza hata kwenye vitu ambavyo havipo kwa faida zake mwenyewe. Lakini angekuwa kiongozi kama tulivyomchagua awe kiongozi akiwa pamoja na Magufuli kipindi hicho, na kutokana na katiba Magufuli alipoondoka yeye ndo alipaswa kuchukua nafasi. Anajua kwamba alipaswa kuwa kiongozi wetu na sio mtawala wetu. Na hata sasa sio mtawala, na ndio maana anapofanya mabaya tuna haki ya kumsemesha kwa sababu tulimchagua sisi.
Ndio.
Lakini namna yote ya kutuzima tusiweze kuzungumza, kufunga vinywa vyetu kama wanavyotaka, wafanye wanavyotaka. Hatujamchagua afanye anavyotaka, tulimchagua afanye tunavyotaka sisi.
No.
Na sisi hatuwezi kuangalia nchi inaharibika tukanyamaza. Lakini angekuwa anafanya mazuri, angekuwa anafanya mazuri, sisi tusingekuwa na sababu ya kuzungumza. Lakini haya anayoyafanya sio tuliomchagua kwayo, sio tuliomchagua kwayo, na kwa sababu hiyo hakuna wa kutunyamazisha awai yeyote yule.
No. No.
Mtu mzima hatishiwi nyau. Kifo hata yeye atakufa. Wamekufa wangapi? Kafa Magufuli, Nyerere amekufa, Mkapa amekufa, eh? Na wengine wataendelea kufa.
No.
Kwa hiyo na watu wanaendelea kufa kila siku.
No.
Kifo kipo tu. Lakini kosa linalofanyika sasa hivi kwa nyinyi viongozi wa dini na viongozi wengine wowote ambao mlisikia ile taarifa ya mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile kuuawa, mkanyamaza kimya. Leo mmetokea wapi waandishi wa magazeti? Mlikuwa wapi? Wenye kutetea haki za binadamu mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Mbona mlinyamaza? Kitendo cha kunyamaza maanake ni kwamba mlimwogopa Samia, kwa sababu Samia mwenyewe amenyamaza kimya.
Na hivyo lawama zinamrudia kwa sababu viongozi amechagua yeye mwenyewe, amechagua, hajawawajibisha. Alafu mnataka kunyamazisha watu wanyamaze kwenye vitu ambavyo ni viovu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama mikono yenu inawasha kuua watu, uweni tu, lakini tutazungumza. Watanzania ni watu wapole sana, mmewachokoza wenyewe, msiwachokoze halafu mkatafuta kuwaua, kutafuta kuwabambikia kesi kwamba ni wakaidi, ni magaidi, ni wahujumu sijui vitu gani. Mnasema mambo ya kila namna. Mambo mnayosema ni maovu na sio kweli kabisa.
Naam.
Ukweli mnaugeuza kuwa ndio uongo na uongo mnaugeuza kuwa ni ukweli. Lakini mtumishi wa Mungu alisema kwamba hiyo damu haitawaacha salama. Hiyo damu mlioimwaga kwa yule mtoto haitawaacha salama. Mlinyamaza eti haki za binadamu, haki za watoto, mbona hatukusikia chochote kikizungumzwa? Mimi nashangaa sana viongozi wa dini mnapokaa sasa hivi ndio mnazungumza. Mlikuwa wapi? Mnazungumza kitu ambacho hamjui chanzo cha hayo madhara yanayotokea sasa hivi. Chanzo ni kifo cha yule mtoto alipofanyiwa jambo baya, mlinyamaza kimya nchi nzima. Hakuna mtu yote. Yule mtoto alikuwa na kosa gani? Kama babake alikosea, mtajua nyinyi wenyewe. Yeye alikuwa na kosa gani yule mtoto wa miaka 12 kasoro mwezi mmoja? Alikuwa na kosa gani mpaka mkanyamaza? Na kwa nini mlinyamaza? Sasa hivi ndio mnajifanya kupiga kelele. TLS mnatokea wapi? Ina maana kwamba siku hizi haki iliyoko Tanzania inabagua watu. Kwa hiyo wengine wakitendewa vibaya ni sahihi, wengine sasa wamekamatwa hao sio sahihi. Mnapendelea na bado mtaendelea kutafunwa. Amen.